Kujitegemea ndo anakufanyia ujinga.
Na mkiamua guys, muinio mukatae hao watu mujivalue, hamusikii.
Jaribu kutafuta kama kuna madawa za ukimwi huko ndani. Hiyo ni nje. Sasa nikasema huyu mtu ni kiwete, hawezi, siwezi sema ameficha madawa labda huko juu. Kama kuna hizo vitu nani, labda ameweka tu hapa hapa chini.
Mm.
Si msichana nikaanza kuchokora hizo kabati zake.
Mm.
Nikakuwa nachokora nachokora, sikupata kitu. Nikasema ah, huyu venye ni mtu mweupe anaweza afford kudunga sindano. Sio lazima atumie madawa.
Eh, wanadungwanga shindano, wanadungwanga shindano huko kwao kabla akuje.
Eh, nikasema huyu venye ni mweupe, ah, sindano anaweza afford. Acha tu niache kujisumbua na time yangu natafuta kitu yenye hata
Kupea mtu ugonjwa, we knowing that uko mgonjwa, unafungwa tena sana tena, atafungiwa kabisa kukuja Afrika. Hey, this is so heartbreaking guys. Anyway, mumepata vidonge vyenu.
Kwanza Seneki ni hapa TikTok. Ako hapa TikTok kila hapa hapa TikTok. Yuko wasichana anatuaga tu hapa hapa ndani. Hapa. Hata siku hizi huko kwingine aingiagi dating site. Yuko tu hapa hapa kila siku. Hata akikaa akikaa kwa nyumba. Napata tu amekaa ameinamisha kichwa na hiyo kibaiskeli chake.
Sasa ati vile alikuwa alianza kutongoza huyu demu hakumuonyesha ako kwa wheelchair. Baadaye walipoingiana ndo akamuonyesha ako kwa wheelchair. Ah, huyo mtu akakumbuka akaambia mwenzake nimepata mzungu lakini ako kwa wheelchair. Huyu mwenzake akamwambia, huyu hujaisikia Favored akiongea story ya huyu mlami wa wheelchair. Ndo sasa akanitumia picha zake. Kunitumia picha ni huyo.
Mimi pia hakuniambia, unaona mimi 2023 hakuniambia kama anatumia hiyo kibaiskeli yake.
Mm,
Hakuniambia. Alafu pia hakuniambia kama anavaa Pampers.
mm.
Imagine mtu unadinya wasichana karibia tatu kwa siku alafu unavaa Pampers. Kama sio magonjwa ni nini ya kujikuna? Mm. Umeingiza huku, umeingiza huku tena bado unavaa Pampers.
Ati anatongoza beste yangu Afro.
Mwambie atoroke kabisa, huyo beshte yako mwenye anatongoza.
Viwete ajionyesha until they gain your confidence. We guys, mumechoka? To end live tupumue kidogo ama mnasemaje guys? Mi hii kitu imeni drain. Guys, to end live ama mkoaje? Mimi nimechoka akili.
Monday. That one.
Tanzania analeta Kenya, anakuja na kufanya nyuma na mbele, anakudanganya rudi, alafu tutapanga kitafuta nyumba.
Endee na hizo ma evidence zote alafu umshikishe, lakini tu ati sisi tukuja hapa tuanze kusema ndio huyu, ati jina yake ndio hii, we hiyo ni against. Sasa nyinyi mjichune, kama unataka kwenda kwa mlami yeyote bila ku our hands are tied. Hatuwezi sema hata TikTok yake, we can't, because this person, watu wamekuja hapa over, we cannot, not unless mtu amekuja mwenye amepeleka barua polisi akasema and everything, ndo tunaweza tukasema. Publish, enda police station, andikisha statement and everything, ndo na ukuwe na lawyer, then ukikuja hapa ndo tunaweza tukaweka everything paruaji.
Eh, huyu amesema ati huwa anatuma mtu wake, huwa kuna mtu wake tu anamtumanaga.
Si mnaona watu wanamjua, watu ni wengi wenye huyu mtu amewafanyia vituko, wako tu hapa, but their hands are tied. Wewe enda pale na kamera, akikufanyisha 360, mrekodi, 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 mrekodi.
We arekodi msanii apigwe kisu ya kichwa. Kwanza wewe hata anakakutembea na kisu kwa hiyo ncha yake akudunge nayo kwa kichwa.
Si mnasikia anatoa evidence akigugu, lakini si unaenda na ile simu ile ya umeka tu ile, unaenda na simu yako.
I would take this over. I see for the cable. Dankeschön, my love. Ah, oh, sorry.
Watu wote hapo wamesema wanamjua.
Watu wengi wanamjua huyu mtu venye anakaa. Kwanza ni kiwete tu mmoja huku.
After kunyonya mrija uliambiwa ndo muoshe matako.
Acha hata sichekeshi. Ona mpaka binti Kizuia ame
Na prefer long distance mara 100. Au Makenya Kimbo huko. Hata kuna mwingine anashindaga tu ameniita. Hapa hapa Bafuri. Kuja, kuja. Namwambia tu tunakuja kufanya nini? Kama nikukula nitakuja, nitarudi kwangu. Lakini hizo vitu vingine tukuje tuende kwangu. Kuna msichana juzi alifungiwa na mzungu kwa nyumba juu amenyimana kinembe.
Eh?
Alifungiwa na mzungu akatoka.
Na hataki kupigwa guys, alafu mnafukuzwa usiku. Haki mjipende jamani, mjipende. Mjipende, mjipende watoto wangu ya watoto wa mke mwenzangu, sijui mke mwenzangu ama mwanamke mwenzangu.
Wewe uko na kifua wewe.
Nyinyi si watoto wangu tena, nilisema mtaki.
Wewe ulikuwa na kifua. Drink.
Watoto wangu ni wale wenye wanasikia, nyinyi sio watoto wangu tena. Nyinyi ni watoto wa step wife, co wife, sijui ni co wife ama ni step.
Huyu ati anatembea na visu.
Ah, huyu amene Sitaki kuongea, ngoja nitoe.
Usikia anaenda Ashaipata na Mmasai, Mmasai muue.
Chai ashaipatana na Mmasai.
Msichana Kimasai kaniambia kuletea ujinga nitakurushia jiwe kwa uso. Ni kama alidinya akata kulipa.
Alafu akafanyaje?
So jua hivyo tu mtavurugana, alafu huwa ako na backup, ako tu watu wake wenye wanamtetea, kwa tu watu wake wenye watakuja kutoa huyu msichana nje wambebe juu juu.
Akona mabouncer.
Wasichana hatuwezi tu wataja majina. Kwa bouncer wake tu mmoja amejenga kifua kweli kweli. Tu
Guy, huyo bouncer wake anaitwa aje?
Wewe. Mume wake pia amenifollow. Bouncer wake bado ni dereva wake. Na huyo dereva wake alimkoni pesa karibia laki na.
Ati mimi pia kiwete hizi nihangaisha. Watu wamesema wanamjua kwa comment section, wanajua bouncer wake.
Wewe bouncer wake ako tu hapa pia yeye, pia ndio mwingine pia anatafutaga tu warembo pia yeye.
Na huyo bouncer wake analipanga pesa ngapi kufanya hiyo kazi?
Wapi? Alipaki pesa nyingi hata huyo bouncer wake alimwosha juu, alimwosha venye kabla aende majuu, kabla aende hiyo nanio ya kabla aende ndo arudi tena hii round hii. Alimwosha laki tuseme laki almost 200,000. Alimdanganya ni loan. Huyo nani akienda kudai akamwambia tu kuandikishana popote.
Huyo bouncer akamtoa 200,000.
Alafu akienda kuitisha akaambiwa hatuna evidence yote, mimi na wewe hakuna, hatuna agreement. Sasa hakuna venye unanidai pesa, hatukuandikishana mahali na hakuna shahidi.
Na bado ni bouncer ama alifutwa?
Na we ni hivyo, iliisha hivyo.
Eh, alimuweza. Malaya watanduri wanaishi hapo, wamezaa watoto wa kizungu wanateseka tu. Oh yeah.
Huyu naye anasema ati akidinywa atatoroka na wheelchair. Sitaki kwa hiyo njia yake.
Mungu wangu. You are full.
Eh, ako na nguvu, nguvu zote zilihamia kwa mikono. Nguvu zilihamia kwa mikono, nikikushika hivi utashangaa.
There's another one here if you want. What, Mungu wangu. Guys.
Hata nilikuwa nimesema nitampigia simu nimuombe. Nilikomentia nikamwambia nitampigia nimuombe za cabbage. Ilikuwa ni mimi.
Ah, ni wewe.
Nilimwambia nitampigia nimuombe za cabbage.
Lakini asiwe umerekodiwa ukienda kumwomba asema umemwanika juu, umesema mambo mengi hata kama umekuja na sudo si atakujua ni wewe.
Hakuna. Nani hii account hata ina followers hiyo. Hii yenye nimekuja naye haina hata mtu mwenye anaijua.
Mm.
Uzuri hajui penye naishi siku hizi, nilihama huko, atajua mwenyewe.
We? Mm. Guys,
Endeni tu mkule mnyongeshe tu wazungu, ende mnyongeshe hizi mambo za kukutana na hao walami, mnapata tu maugonjwa bure. Hata heri unyongeshe tu uko online.
Haki ni ukweli. Sasa hiyo hakuna haja hata kuja tukutana na mzungu. Ah.
Nyongesha kula hiyo pesa yake tapeli. Kwanza mimi siku hizi naoshaga mtu na nakusomea juu yako.
Mm.
Lakini pia wewe Masi, wewe pia naye hata umezidi. Yaani wewe ulienda ai,
Juu sikia, mimi nilienda tumeshaandikishana nikamwambia nakuja kama rafiki kukusaidia na unanilipa. Umeelewa?
ah,
Of course niko na hiyo, angejaribu kunisumbua tungepelekana hata juu anajua babangu ni mtu wa serikali, unaelewa?
mwanangu.
Sasa hizi nifanye huo ujinga, juu anajua kidogo tu tutapelekana mahali pabaya.
Mm. Mm.
Siwezi jaribu nijikute.
Hizi unaona huwa mtu huwa
Mungu anisamehe.
Na kuna hiyo harufu kwa hiyo nyumba mas.
nyumba yake imagine ni kasafi, ni kasafi. Nilienda kama vidonda zishakauka, zimekauka, ni alama tu zimebaki.
Lakini Surisa ulisema anatoanga usaa.
Usa alikuwa anatoa before hata kabla
Wakati wa usaa hiyo wakati ya usaa si ananuka.
na kabla
Hapa Masi ni kama unatupiga tatu bila shoga yangu. Wewe tuambie bwana, mzigo pia wewe ulienda ukaulamba.
kwambia mimi siwezi bwana, hata niko na hizo message za
Hapana, Erika, hii story ikikuja mara ya kwanza ilisemekana kulikuwa na msichana mmoja mwenye alikuwa yeye ndio master, yaani yeye ni kucontrol hao wengine, hakukuwa anafanya na suspect ni huyu mas.
Ah, sasa amesema si yeye mwenye ali nini alikuwa master.
ngoja, sio huyo,
Si amesema ni mwingine.
Eh, juu kulikuwa na mmoja mwenye alikuwa main chick, yeye alikuwa tu ni kukaa hapo tu.
ngoja, unaona mimi, ona ma favored. Mimi hapo nilikuwa namsaidia kupika, alafu akileta wasichana wake mimi ndo natambulishwa kama rafiki, na tukienda kula nje anaambia anato
One bedroom Masi, one bedroom. Hmm?
kwani kuna cha ajabu na siana la bedroom na analeta wasichana wake venye anataka.
Open if you not eat it please. Because that's why I took the other one.
Hapo sijaelewa.
Labda kama uko na ile mentality ya kwa sababu ni mtu mweupe nitakupanulia miguu kama unakupanua utapanua tu, lakini kama unaweza hauna nyegeza pesa ndogo ndogo. Huwezi, mimi 1000 hizi nifanye nikapanulia mtu mwenye ako na ukimwi miguu na mzungu wangu ananitumiaga pesa yenye naweza lipa bills zangu, siwezi.
Haya.
Kama uko na hizo nyege hizo ngoja nikwambie, before alikuwa anakaa na wasichana wengi. Nani akia Mungu, msiseme mnanijua. Msiseme mnanijua. Mkienda kunisema
Made in USA, unajua mimi huwa nasikilizanga vizuri tu kwanza taratibu, alafu nikiona kumeanza kuswitch up and down ndo pale nakuanga na doubts. So ukiona nimeuliza swali ujue nimesikiliza vizuri.
ni watu ni kama hata hamuelewi. Ni kama mmekuja saa hii, si ndio? Hamuelewi venye story imeanza, hata kufanya kujieleza tena sina nguvu.
Ah, usirudilie mama. Usirudilie mama. Kama umetoka hiyo story na drain. Hiyo story.
Ila umefanya vizuri kuja kutupatia hiyo chai, pia wengine wamejua, wenye hawajui huyo mtu.
Ona Max, mimi I appreciate you sharing. Ukiona usirudilie ina drain hiyo story.
Watu wamekuja saa hii ni kama wanafikiri walikuwa tangu mngekuja kitambo mkajua venye hii kitu imeanza ama penye imeanzia.
Yeah.
Jaba, mimi kama hamuelewi Kiswahili. Hamuelewi Kiswahili, niongee Kizungu. Hatuwezi sema jina nyinyi. Hatuwezi sema jina yake. Pia siwezi rudia story yenye nani. Kama mkitaka kuja na wapatia akaunti yake mkamuulize huko. Ama mkuje na wapeleke kwake mkitaka, sasa yako Kenya.
Jamani.